Leo tunaanza mazungumzo rasmi, mazungumzo yasiyokuwa rasmi yalikwisha anza, kwa maana ya kwamba baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kukutana na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya dhahabu ya Barrick, yani Barrick Gold Corporation, Professor John Thornton, walikubaliana kwamba ni muhimu tukafanya haya mazungumzo ili madai ya Tanzania yaweze kuwasilishwa na kujadiliwa na kutafutiwa ufumbuzi. Basi baada ya hapo utekelezaji wa maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais ulianza, na watu wengi lazima wafahamu kwamba majadiliano sio tukio, majadiliano ni mchakato. Kwa hiyo pamekuwa na mchakato wa muda. Hii si mara yangu ya kwanza kukutana naye, tulikishakutana kabla ya hapa hapa Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni mikutano ya maandalizi, na baada ya hapo kwa wiki nzima iliyopita tumekuwa na mikutano ya maandalizi ili kuandaa sasa mkutano wenyewe ambao tunauanza leo wa majadiliano haya. Ni wazi kabisa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo ni huru na nchi ambayo inajitegemea kwa maana ya kuwa na mamlaka yote ya dola na ambayo kila wote tunaofahamu kwamba mali asili zote ni mali za nchi hii. Sasa imeanza kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba mali asili hizi yakiwepo madini na dhahabu yanatumiwa kwa namna ambayo yanawafaidia Watanzania na hasa Watanzania wa kawaida, tukizingatia kwamba madini tofauti na mazao yakichimbwa yamekwisha.
To arrive here in Tanzania gives us great pleasure. As the delegation leader of Barrick Gold, as its chief operating officer of Barrick Gold, we brought together both a team and a series of proposals to discuss with the Tanzanian government and its people what we believe is a very exciting way forward for the company Acacia here in Tanzania. Well, our chairman, as you know, who met His Excellency your President when he was here last time, talked about, as your President did, a win-win situation for both the Tanzanian people, its government, and the shareholders of Acacia. So we're very much looking forward to discussing this, and we think that we've got a really good way forward, which again we will be presenting.